Bwana, unaambiwa patashika nguo kuchanika kwa upande wa soka la hapa nyumbani. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye chaneli yetu hii na kukumbusha tu ili usipitwe na habari trending kama hizi za kisoka, basi gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili tuendelee. Sasa nikikusogeza zaidi katika habari ambayo ni ya moto kabisa na inazidi kutikisa vichwa vya habari huko online ama mitandaoni, ni kuhusiana na hili sakata la Haji Manara. Nafasi yake ni ipi pale Young Africans? Swala hili limezungumzwa toka wiki iliyopita kwamba baadhi ya mashabiki pia walikuwa wakitaka kufahamu kwamba Manara ana nafasi ipi sasa hivi pale Young Africans, kwa sababu kuna mashabiki kindakindaki ambao wanamuelewa sana Haji Sunday Manara, and of course kwenye swala lolote lile la aidha michezo ama kwenye ishu yoyote ile, lazima yule mtu ambaye analeta hamasa zaidi kwa mashabiki wa jambo hilo. Sasa kwa upande wa timu ya Young Africans, wanajangwani hawa, hakika Haji Manara alifanikiwa katika hamasa kubwa sana. Sasa kumekuwa na mgogoro baina ya mashabiki pamoja na uongozi wa Young Africans kwa sababu kamati imedaiwa kuzungumza vizuri pamoja na uongozi mzima wa Young Africans kujua kwamba Manara atabaki kwenye nafasi ipi ama nafasi yake ile ya zamani ya uhamasishaji pamoja na usemaji yaweza ikarudi tena kwake hata akiwa assistant ama itakuwaje, kwa sababu tunajua nafasi tayari imeshachukuliwa na Ali Kamwe ambaye tunaona ni afisa habari huyu na anaupiga mwingi kweli kweli, kwa sababu hajakaa kizembe, anahakikisha kwamba kila tukio ambalo Yanga inaenda kufanya basi analisemea kama vile ambavyo inatakikana ili kuhakikisha kwamba timu inazidi kufanya vizuri zaidi katika swala la hamasa pamoja na habari zote za timu ya Young Africans. Sasa Manara yeye alizungumza kwenye mahojiano na kudai kwamba yeye kama mpenzi mkereketwa wa timu pamoja na chama cha Young Africans, sasa anasubiri kuona uongozi na kamati kama alivyoambiwa utaamua nini, lakini kwa upande wake inaonekana kwamba Haji Manara bado ana kama kinyongo hivi na uongozi, kwa sababu unajua sehemu yoyote yenye ulaji lazima kuwe kuna fitna, majungu, kona kona lazima ziwe nyingi. Sasa Manara pia inadaiwa ana uwezekano mkubwa sana huenda akarudisha majeshi ama akarudisha mpira kwa kipa, yani namaanisha kurudi kwenye timu yake ya zamani aliyokuwa akihudumu hapo nyumbani Simba Sports Club. Hizi bado zinazidi kulindima na kuweza kutajwa sana, lakini pia majadiliano pamoja na mizozano imekuwa ni mingi sana, hasa kwa baina ya mashabiki, lakini pia na wale wapenzi wanaoipenda Yanga damdam. Ukiangia katika peji mbalimbali za mitandao ya kijamii utakuta swala kubwa ambalo sasa hivi linazungumzwa kindakindaki, yani kiundani zaidi, ni hili hapa la Manara kuhusu nafasi yake ni ipi pale Young Africans. Sasa mashabiki nao pia wamekuwa kama wachambuzi, baadhi yao wamekuwa wakitoa hoja tofauti tofauti kwamba Yanga inatakiwa ifanye maamuzi mapema, lakini wengine wameweza kushauri. Ukiangalia upande wa comment, baadhi ya mashabiki nao pia wametoa maono yao tofauti tofauti kuona kwamba kwa namna gani Yanga inaweza ikasolve swala hili. Kwa upande wa Ahmed Ally, yeye kwa Simba amedai kwamba Manara ni ndugu yake, arudi, akirudi itakuwa sawa tu, yeye atampokea kwa mikono yote miwili kama ni kweli ameridhia kurudi hapo klabuni. Sasa mengi yatazidi kutrendi, mengi yanazidi kujiri. Usisahau kuwa nasi pamoja kwa kulike, kushare ili usipitwe na matukio.